Nini?
Wanaume washokula mboga mboga huko.
Wanakula nini?
Wanakula nyama. Ushauri yako.
Nini? Wantisha kubakwa wewe. Watu tumenyakatia gasi huko State House wanarusha wanaregesha.
Inabidi hii sura uizoee. Anayependwa na mamako ndio babako.
Uvijeni mabwana hadha bwipata mzele hadha finari.
Nehi. Nehi. Babuji. Yujine wa chindi yukameza club soda za Sprite semchongazi. Re Fanta pineapple.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, mbavi uchamani na mambo. Ne uchamani, mbavi uchamani na mambo. Baba chamani, mbavi uchamani na mambo. Bayo chamani, mbavi uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ayo chamani he, mbavi uchamani na mambo. Ne uchamani he, mbavi uchamani na mambo. Baba chamani he, mbavi uchamani.
Ati similani. Similani tona. Ndugu zangu, leo nimewaita, nataka muone haya mabadiliko katika kijiji chetu. Hawa mabwana mnawaona hawa ni Waarabu, wametoka huko Maka kulikozaliwa Mtume. Wamekuja leo, nafikiri mnaona mabadiliko katika kijiji. Wamekuja hapa, hii ni tunu imekuja katika kijiji chetu. Wamekuja wametujengea msikiti na leo wako hapa nataka kutufungulia mfereji. Tumeishi katika tabu muda mrefu, lakini mimi nilisema katika uongozi wangu kama chamani, hiki kijiji nitakibadilisha. Na hivi sasa nafikiri mambo mnagaona. Mabadiliko si mabadiliko? Mabadiliko. Uongozi wangu mimi kama chamani una maendeleo au una maendeleo? Sasa hao mabwana hata nataka kumwacha mmoja haongee, mumsikie ile furaha yenye yuko nayo. Ijlis.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashkuru lakum ala hadhihi nafas.
Hawa mabwana wanaongea Kiarabu na Kizungu. Na manya katika kijiji changu mosi mambumbumbu tamzielewa. Iba anazielewa mimi tu, lakini msijali, serikali iko hapa. Kila neno takaloongewa hapa nitahakikisha liwapiti. Nitakuwa nawaelezea moja baada ya lingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa.
Inshallah, today I try speak English. Water for all of you. And water all time come take free for you. All of you inshallah.
Free. Ano mabwana anamba kurera ni madziva. Lakini haya maji yana sheria zake. Nitakusikizaneni kwa makini, haya maji yana sheria zake. Iwa kuweka ndoo moja ni shilingi 5. Na wanasema hapa haya maji kuchota mwisho saa 8. Kwa hiyo mrauke masubuhi, kina mama kina baba mje mchote maji saa 8, haya maji yanafungwa. Ni maendeleo si maendeleo? Ni furaha kwetu ama si furaha?
Ni furaha jamani.
Kwa hiyo kwa pamoja naomba tushangilie wa mabwana wakienda kufungua mifereji yetu huku wakituonyesha kama inafanya kazi. Wewe mama mwenye ndoo, naomba ulete ndoo yako hapa tafadhali. Hama bwana anaenda kufungua maji. Nataka kati wanafungua haya maji kwa pamoja, mpige shangwe na vigelegele kunani kufungua maji.
Ningejua singedai kama uchamani. Ningejua singedai kama uchamani. Mama uchamani, mbavi uchamani, ne uchamani, mbavi uchamani.
Mpenzi wangu, sitaki ukae sana.
Siwezi kaa sana babe.
Tafadhali nakuomba. Alafu mimi sipendi kuja kwa rafiki yako. Kwa hiyo unafuata nini hapa kila wakati?
Si shosti yangu kutoka kitambo.
Hata kama na rafiki yako lakini mimi sipendi ukija hapa.
Lakini mara moja moja sio mbaya.
Huh?
Mara moja moja.
Alafu kama rudi nyumbani unipigie simu nije kufuata.
Obvious, nimpigie nani mwingine kama sio wewe?
Kweli. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia jamani. Bye.
Hapa.
Jamani. Mambo gani ndipo? Kakangu hata unajisumbua, hakuna maji.
Hakuna maji?
Hakuna maji.
We, hebu acha kunitania. Hakuna maji kivipi?
Kwa hiyo unaona anakudanganya ndio.
Chamani alisema mwisho saa 8.
Sasa ni saa 5 na maji yamefungwa.
Ah, kama huyu chamani amekorogeka.
Yaani hata simuelewi kabisa huyo chairman. Haya mambo tuyakalie kikao, tumuite tumuulize kwamba kulikoni. Maji umesema mwisho ni saa 8. Saa hii ni saa 5.
We. Kwanza usiongee na kelele, labda yuko hapo kwenye kichaka. Ha! Huyu chamani huyu tu mkalishe kikao.
Eh.
Hey, yule aliyejikoti likipeperuka hivi, wamjua wewe ama wamsikie?
Hakuna kumuogopa. Yule tumuite. Tumuulize kulikoni. Maji ulisema mwisho saa 8. Haya.
Tena ngoja. Wamweza yule? Ama wansengurira tu macho hapa.
Wewe na sijui unaongea mambo gani? Hata sikuelewi. Nakwambia maji yamefungwa, chama nikafunga maji, wewe ongea porojo zako na ufupi wako utafikiria.
Mwangalie, usingebaki hapa na ungochero wako mwenyewe ukasema binadamu.
Sikuelewi.
Nyamala we aya esirire we aye. Kamwambireni mayonchere mdide nkare mwana kazi ya uganga. Dabo kamwambire mayonchere mdide naonerwa ni kazi ya uganga. Kamwambireni mayonchere mdide nkare mwana kazi ya uganga.
Mganga Nyere.
Mwambireni mayonchere mdide na makana kazi ya uganga.
Mganga Nyere.
Tihibari jiri jari hiti. Papa kikiti niko hui. Jari kari kisikiti. Kisikiti makifako. Yey. Karibu, karibu sana.
Asante, alhamdulillah. Aganga taireni.
Hai. Shida?
Na matatizo mganga Nyere.
Matatizo. Matatizo gani?
Mwanangu ana ujauzito wa Chaman Beka.
Matatizo mwana olima na ujauzito. Ujauzito nini?
Mimba.
Mimba. Achamani Beka. Jine wangu wamone ya huruma owe wamtaka huyu jine wangwe. Yuno jine wangu wamone ya huruma owe wamtaka huyu jine wangu. Kwa chuta kazi.
Nataka yule Bakari nikimpelekea yule mwanangu amkubali moja kwa moja, waishi kwa amani milele.
Kama mke wake. Ilo linawezekana wano. Tona sana. Ni vitu tu kwambia ambavyo vitaju ni rere. Ambao farasi wa miguu minne.
Farasi wa miguu minne ndio nini?
Mbuzi ndenje ya cheru. Na siku ya tiba indakala siku ya Ijumaa mshiko Ijumaa. Fungu rangu atakuwera shilingi 7,797 mbere wike na peni. Zena weza pata.
Sawa.
We, shosti, usiniambie wewe ndio osha hivi vyombo vyote na ulivyo mvivu wewe.
Ah, kuamka tu na kuamua.
Ah, nawe umeamua kweli. Maana sio kwa vyombo hivyo sijui vya siku 3 ama siku 4 hivi.
Ah, kawaida hiyo. Nikuulize Mesa. Huyu Tilalila mpenzi wako uliokuja naye hapa, yuko serious na wewe kweli?
Ah, Yaani tuko serious. Hivi ninavyokuambia hapa, karibuni yuaja nyumbani. Yuaja kuniposa.
Ataka kukuoa?
Upo? Yaani hapa ujitayarishe na vijora 3 ama 4, maana harusi tunayo.
Ah, ni sawa, lakini mimi kwa jinsi ninavyomuona huyu Tilalila kama yuko serious na wewe.
Kwani ana nini?
Ah, sisemi sana mimi. Lakini hivyo tu nilivyokuambia.
Safari ndio hii imewadia. Mimi naelekea mke wangu. Ubaki salama mke wangu.
Mume wangu yani waenda ndio hivyo aniacha.
Sikuachi mke wangu. Nadhani unajua hii ni safari ya kimasomo. Kwa hiyo natarajia baada ya miaka 2 itakuwa nimerudi hapa mke wangu. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Na isitoshe nimekuacha na ndugu yangu Beka.
Mume wangu wamjua kakako. Mimi na yeye haziendani kabisa, wamjua alivyokuwa mkorofi.
Mke wangu Beka ni ndugu yangu mimi. Hawezi hata siku moja kukufanyia wewe ubaya. Kwa hiyo usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, mume wangu nitakumiss.
Nitakumiss pia mke wangu.
Uende salama.
Haya, baki salama.
Sawa mume wangu.
Bye. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Mume wangu.
Nakwambia huyo leo tunamkomesha Pia ametuzoea sana.
kabisa.
Tulieni, tulieni.
Bibi wewe, chamani iko wapi?
Nataka nguo za mzee Bakari mino chamani. Eda mpate fulana, shati, lakini ndakala vizuri sana. Nchipata rakoti. Yes. Maana rakoti ndo rina nguvu zose ambazo kwa za ravano. Zena wazapata. Na wazapata. Masai mwagavuo na uza habari za Tanga kunani kuna mairo. Masai mwagavuo na uza habari za Tanga kunani kuna mairo. Namba Masai mwagavuo na uza habari za Tanga kunani kuna mairo. Masai mwagavuo na uza habari za Tanga kunani.
Kwani kuna nini?
Yaani haiwezekani sisi ndipo tunaoga matope. Yaani maji haya.
Hebu ngoja sikuelewi. Matope, maji, sijakuelewa maanisha nini?
Chamani ameturuhusu tuchote maji asubuhi mpaka saa 8. Leo inafika saa 5 maji yameyafunga. Kivipi yani?
Msio na wasiwasi. Ukombozi waje sasa hivi hapa kijijini.
Ukombozi? Kivipi yani? Sikuelewi mimi.
Mume wangu Jamali wamaliza masomo sasa hivi. Atarejea aje hapa nyumbani. Na akiwa hapa nyumbani yeye ndo atasimamia kila kitu hapa kwenye kijiji. Hizi shida ndogo ndogo zote zitaisha wenzangu. Mtafurahia maisha. Kwa hiyo msiwe na hofu kuanzia sasa hizi.
Namjua vizuri sana Jamali. Ni mtu mzuri sana. Lakini hapa mpaka amalize aje lini ndipo tuna garagara mchanga. Tunataka maji.
Kama shida ni maji, acheni washukulie funguo niwaletee.
Hapo sasa mambo ni burbur. Hapo nimekuelewa.
Funguo hizi nitawakabidhi mwene mkafungue maji mchote mpaka mtosheke. Mkimaliza munyiregeshee.
Sawa sawa.
Hebu lete hapa.
Na nini wewe?
Nini?
Dula.
Ah, Mesa, karibu.
Asante, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Dula, nimekuletea chakula leo.
Chakula?
Nimepika chakula kitamu, nikasema mbona simpelekee Dula.
Mesa wewe. Ah, osha mkono tule pamoja basi.
Ah, mimi nishashiba, labda nikulishe wewe tu.
Maza basi ni hivyo, mimi naenda.
Ah, sawa dadi.
Lakini usisahau kama kawaida yetu.
Ah, sawa, usijali.
Ah, sawa.
Mesa. Mesa. Mesa.
Kwani wewe Mesa yuko wapi?
Mama, mimi sielewi kumetoka Tila hapa. Mesa akamwona Tila naye akaondoka haraka, hata mimi na chakula hapa mama, mimi sielewi.
Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Ningejua singedai kama uchamani na mambo. Mama uchamani, mbavi uchamani na mambo. Ne uchamani, mbavi uchamani na mambo. Baba chamani, mbavi uchamani na mambo. Bayo chamani, mbavi uchamani na mambo. Ningejua singedai.